Tujifunze maneno ya uzima, habari za ufalme wa mbinguni, neno la Mungu. Basi kama jinsi ambavyo tumetangulia kuangalia kwa habari ya uvuguvugu ni nini katika video zilizotangulia, na leo nataka nitoe hitimisho kwa habari ya huu uvuguvugu, kwamba tumeangalia uvuguvugu chanzo chake ni maarifa, kwamba hatuwezi kuwa wakamilifu ikiwa kwamba hatuna hekima na maarifa ya kuweza kutufanya sisi tuwe wakamilifu, na kama tunaenda katika hayo maarifa au kwamba hatuendi katika hayo maarifa ikiwa tunayo. Basi kwa maana hiyo uvuguvugu manake unalalia katika upande wa hekima au upande wa maarifa. Na kwa maana hiyo kuna utofauti kati ya uvuguvugu na uvuguvugu. Maana yake ni kwamba tunaweza tukawa na watu watatu au wanne ambao ni vuguvugu, lakini uvuguvugu wao ukatofautiana. Tunapochukulia kwa mfano katika madhehebu ambayo tulionayo sasa hivi, hawezi kulinganisha uvuguvugu walionao wa Katoliki ukawa sawasawa na uvuguvugu walionao walokole, au uvuguvugu walionao wa KKT au Waluteri ukawa sawasawa na uvuguvugu walionao labda wa Methodisti au uvuguvugu walionao walokole. Kwa maana ya kwamba Wakatoliki watakuwa na uvuguvugu uliokithiri, vile vile Waluteri watakuwa na uvuguvugu ulio afadhali kuliko hawa Wakatoliki, na vile vile walokole nao watakuwa na uvuguvugu ulio na afadhali kuliko hawa wote wawili, kutokana na maarifa ambayo yapo katika kila hili dhehebu. Lakini vile vile kuna madhehebu mengine kama Wasabato wana uvuguvugu wa kwao, wapo Mashahidi wa Yehova wana uvuguvugu wa kwao, kutokana na aina ya maarifa walionayo kwamba yanatoka kwa Mungu ama hayatoki kwa Mungu. Kwa sababu wapo ambao wana uvuguvugu kwa kuwa na maarifa ambayo hayatokani na Mungu, yametokana na wanadamu. Na wapo ambao wana uvuguvugu wa maarifa ambayo ni maziwa, ambayo ni hekima au mafundisho ya kwanza ya Kristo. Na kwa maana hiyo wote hawa ni vuguvugu, kwa maana ya kwamba hata wale ambao wana lile neno ambalo ni la Kristo kabisa, lakini kwamba ni mafundisho ya kwanza ya Kristo, bado nao ni vuguvugu. Lakini pia wapo wengine ambao wana hili neno la Kristo ambao ni ufunuo utokao kwa Kristo, lakini bado ni vuguvugu, kwa maana ya kwamba wamekionja kabisa chakula kigumu, kama hao ambao tunawajua ya kwamba ni watu wa ujumbe wa William Branham ambao makanisa yao yanaitwa End Time Message, kwamba ni ujumbe wa siku za mwisho. Wana mambo mengi ambayo wanaweza kayajua, ambao uvuguvugu wao hauwezi kulinganishwa na uvuguvugu wa walokole, kwa maana uvuguvugu wao una afadhali kuliko uvuguvugu wa walokole. Wao wamekionja chakula ambacho ni kigumu, lakini ni watu ambao na wenyewe wamefika mahali wakaganda na kuanza kurudi nyuma. Ni watu ambao wanajiona kuwa ni matajiri, hawataki tena neno la Kristo, hawataki tena neno la Mungu, ufunuo wao wote, kwa sababu wanajiona kuwa ni matajiri, hawana kitu kingine cha kuongezewa. Na ni watu ambao ukiwatazama sasa wanatafuta mafundisho ambayo yanatoka kwa mwanadamu, ufunuo unaotoka kwa mwanadamu kwa kila hali, ili waweze kuweka katikati ya madhehebu yao, ili waweze kujiendelea kujitajirisha kwa utajiri unaotokana na wanadamu. Na ndio maana wamejaza mafundisho mengi ambayo si ya Mungu katika wakati huu. Hata mafundisho ya mali yamekwisha kuingia ndani yao, mafundisho ya ushirikina, mafundisho mengi mengi ambayo hatuna muda wa kuyaeleza katika wakati huu, ambayo tayari yapo na wanaendelea kuyafurahia, kwa maana ya kwamba si watu tena ambao wanaelekea mbele, bali wamekwisha kuanza kurudi nyuma. Maanake tayari ni vuguvugu, lakini uvuguvugu wao huwezi kuwalinganisha na uvuguvugu wa walokole au madhehebu mengine yoyote. Sasa kama nilivyotangulia kukwambia kwamba upo ufunuo ambao unatokana na Mungu na upo ufunuo ambao hautokani na Mungu. Na kwa maana kwamba wako watu ambao ni vuguvugu ambao wamekuwepo katika huu ufunuo, kwa maana walipopokea wakaganda katika sira, wakaganda katika huo ufunuo, kama ambavyo nimetangulia kukufundisha kwa habari ya sira. Lakini wapo ambao wametokana na ufunuo ambao hautokani na Mungu, kama baadhi ya madhehebu ambayo yametokana na ufunuo wa William Miller ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa madhehebu kama ya Wasabato, Mashahidi wa Yehova na madhehebu mengine. Kwa maana ili uweze kujua ya kwamba ufunuo ulionao unatokana na Mungu, angalia kwanza mainstream ambayo nimeweza kukuonesha, kwa maana ya kwamba nenda kajifunze katika makanisa haya saba ambayo tumetangulia kujifunza. Na ndio maana kwa nini nilianza kuyafundisha kabla sijafika huku kuweza kuyaongea haya maswala, kwa sababu nilijua usingeweza kuelewa kitu ambacho nakizungumza ni kitu gani. Kwa sasa hivi unaweza ukarudi na kuanza kujifunza kuelewa jinsi gani ambavyo ufunuo wa Mungu umetenda kazi katika haya makanisa saba ambayo nimejaribu kuyaongelea, tukianza na kanisa la kwanza, baadaye likakengeuka likazaliwa dhehebu linaloitwa Katoliki, Baadaye likaja kanisa ambalo lilikuwa linaitwa la Waluteri, ambao sasa hivi wengi wanakuwa wanajulikana kama KKKT, ambao na wenyewe walikuja kupinga mafundisho ya Katoliki baada ya kuona uovu ambao umekuwa ukitendeka ndani yake. Lakini vile vile na wao Bwana akawaonya ya kwamba wanayo mafundisho mengi ambayo si ya Kristo. Lakini pia kumwambia ya kwamba ametoka na mafundisho mengi ambayo yanataka kufa, ambayo alitoka nayo Katoliki na kuja nayo mpaka kwenye dhehebu lake. Lakini pia wakaja wa Methodisti ambao walikuwa wakamilifu mbele za Mungu, na vile vile wakafuata walokole. Kwa maana hiyo ndiyo njia ambayo ni mainstream ya kuelewa jinsi gani ambao ufunuo wa Kristo umekuwa ukitenda katika nyakati hizi saba. Na baada ya Wapentekoste akafuata dhehebu la End Time Message au watu wa William Branham, ambao mara nyingi tunaweza tukaita kama Wabranhamisti. Tofauti na hapo, upo katika ufunuo ambao hautokani na ufunuo wa Mungu. Hilo tu uweze kulielewa. Lakini neno la jumla ni hili kwamba umetokana na ufunuo ambao hutoki kwa Kristo, kwamba umetokana na ufunuo ambao unatoka kwa Mungu, lakini umeendelea kuganda katika sila yako kwa kuendelea kuwa vuguvugu. Basi sikia neno hili ambalo Kristo anataka ulisikie leo, kwamba ukatubu na kuisikia sauti yake ambayo Bwana anainena kwako. Maadamu wewe unasikia sauti hii leo, ni wewe unayeambiwa, wala si mtu mwingine, kama jinsi ambavyo watu wengi walivyo kudhania ya kwamba si wao wanaoambiwa bali ni watu wengine. Basi kalitazame neno hili likaingia masikioni mwako wewe, na wala si mtu mwingine. Wewe uliyelisikia neno hili ndiye unayeambiwa kwamba wewe ndiye vuguvugu, ukatubu na ukaribisha kwa wakati mwingine. Amen.